Ndugu yetu ameuliza swali, anasema mara nyingi tunatuhumiwa Waislamu kwamba tunafuga majini. Hawa wanaotutuhumu wanajua wenyewe, wanatuhumu Waislamu wanafuga majini, wanafuga majini. Na tukitaka kujinasua na tuhuma hizi za kwamba sisi hatufugi majini, mara kunapatikana watu wanajinasibisha na Uislamu, lakini utasikia mtu anaitwa fulani majini, Sharifu majini, sijui nani majini. Na mwingine pengine anaweza akasema yapo majini, ukitaka jini la kitu fulani mimi nitakupa, au jini la baraka nitakupa, jini la ulinzi nitakupa, lakini majini wale wabaya ndo. Sasa inakuwaje tuhuma hii tunaowekwa kwamba tunafuga majini halafu tukasema hatufugi majini, halafu mtu anaweza kuwa nayo majini akampa mtu, inakuwaje? Majibu, kwanza, kufuga majini saa nyingine utakuta pengine hata mtu huyo pia anaweza akajitetea akasema hatufugi majini, anaweza akasema pia hatufugi majini, lakini baadaye akasema ukitaka jini nitakupa. Manake alichokwepa ni kwamba hafugi tu, lakini anaweza kuwa nayo. Haya, inakuwaje akawa nayo? Kwanza tujibu, Waislamu, ule Uislamu ndio unahusika na kufuga majini? Uislamu hauhusiki na kufuga majini, hamna mafundisho ya kufuga majini. Wala Uislamu hautuambii kwamba sisi tukae karibu na majini tufanye nao ibada pamoja au vipi. Wao wana taratibu zao na binadamu wana taratibu zao. Lakini je, binadamu anaweza akajiunganisha na majini akawa yuko nao anashirikiana nao kwa mambo fulani fulani? Anaweza. Anawezaje? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna ja'alna shayatina awliyaa lilladhina la yu'minun. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna ja'alna shayatina awliyaa lilladhina la yu'minun. Allah anasema tumewafanya mashetani majini, awliyaa wawe ni marafiki wapenzi, lilladhina, wa wale ambao la yu'minun, hawaamini. Mtu ambaye hana imani ndiye mwenye urafiki na jini. Kwa hiyo shetani mwenzie, yule shetani amekwenda kumtafuta asiye na imani, amekuwa shetani mwenzake, rafiki yake. Kwa hiyo mtu anaweza hata akijinasibisha akisema mimi Muislamu au vipi au vipi, lakini kama kuna urafiki na majini kiasi kwamba mimi naweza kumtuma jini akaenda akafanya kitu fulani alafu akaniletea majibu akafanya hivyo, wewe umewezaje kumtuma? Maanake rafiki yako huyu. Kama ni rafiki, aya inasema hivyo, inna ja'alna shayatina awliya lilladhina la yu'minun, tumewafanya mashetani kuwa ni marafiki wa wale wasiokuwa na imani. Lakini muumini ameambiwa inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, shetani kwenu ni adui, mfanyeni adui. Kwa hiyo kunasibisha Uislamu na ufugaji wa majini hauna uhusiano wowote. Siku moja bwana mmoja alikuwa yeye si Muislamu, alikuwa ni Mkristo, aliniuliza swali hilo hilo, na tulikuwa tunazungumza sana kwa njia nzuri tu kuelimishana. Siku moja akaniuliza swali hilo, nyinyi mnafuga majini? Nikamwambia, unasema au unaniuliza? Ndio tunavyoambiwa. Tukacheka pale, nikamwambia hapana, hatufugi majini. Halafu mnanasibishiwa majini wenyewe tena kule msikitini kule kuna chumba kule huwa mnafuga majini. Nikamwambia hilo sasa nikakupeleke practical. Nilimchukua yule bwana mpaka msikiti wa Miomboni kabla haujavunjwa. Nikamkuta mzee Kibasila, Mungu amrehemu pale. Nikamwambia mzee, huyu bwana tena alikuwa na msalaba wake hapa umevaa mkubwa. Nikamwambia sasa, kwa kuwa unataka kuingia humu ndani, uvue, utia mfukoni hapa, uvue na viatu tuingie. Akakubali kila kitu. Nikamwambia mzee, nataka nimuingize huyu, kuna vitu anataka kujifunza. Akasema ingia naye. Kaingia naye yule bwana, nikampeleka mpaka huku mihrabuni huku. Nikamuingiza, nikamwambia umekiona chumba hiki kilivyo? Akasogea mbele kufika kule, nikamwambia je, umeona kitu kingine huko? Hakuna. Nikamwambia mlango ule uliokuwa kule ule ni wa kutoka kwenda nje. Ikitokea kuna dharura mtu ametaka kuingia, yule imamu anataka kuingia kwa huku, msikiti umejaa, siwaruke watu, anapita hapo anaingia. Lakini ni nje kabisa kule hakuna chochote. Ndio. Nikamwambia kwa hiyo nafikiri hilo litakuwa limeondoka. Nikamwonyesha mimbari hapa. Nikamwambia hii hata kwa Biblia mnayo hakuna. Zakaria alipanda kwenye mimbari ya nini? Ya miti hapa, hii hapa. Vyote akavikubali. Nikamwambia sehemu gani hapa tunafugia majini? Hakuna. Umepaona? Hapa ndipo anaposimama kiongozi imamu, kama vile Nabii Isa alayhi salam alipokuwa amesogea mbele na wanafunzi wake wakawa nyuma yake, aliposujudu nao wakasujudu. Ndio kama hivi anasimama hapa mmoja, wengine wamepanga mstari akisujudu.
Wao wanasujudu. Hivyo tukafilikisha somo kwa njia nzuri, ikaisha kadhia ya majini. Bwana ni maneno tu, ni tuhuma tu. Basi sasa likiwa limerudi katika sura hii, manake kuna watu watakuwa wanajinasibisha na Uislamu ambao wenyewe tu wametafuta urafiki na mashetani. Urafiki wao manake ni kwamba kiwango chake cha imani labda kimepungua. Kikipungua, mashetani kweli wako tayari kuunga urafiki na mtu wa namna hiyo. Hiyo sio shida. Wako majini kibao wanataka kuunga urafiki na binadamu katika hali hizo. Limeeleweka? Limekaa vizuri eh? Kwa hiyo tusinasibishe kwamba ni Uislamu na Waislamu kufuga majini au nasibisha shetani yuko tayari kujiunga urafiki na binadamu yoyote ambaye yuko tayari kumtii akiwa atamwacha Mungu. Yuko tayari. Kwa hiyo hata watu wanaotafuta majini kwa watu wengine, labda hata yeye mwenyewe pia akitaka kuwa muhalifu tu kumwasi Mungu, jini atakuja tu kwake. Mpaka ukimwona mtu anatafuta jini kwa mtu, manake jini ashakuja kwake. Yeye mwenyewe tayari ashafuatwa na jini, ili ende akahakikishe tu hiyo kazi anayotaka kuifanya. Aamrishwe kitu cha ovyo ovyo akifanya. Wallahu aalam.
Unatazama Anisa TV.